Bwana Yesu asifiwe. Tukaribisha tena katika kipindi kingine tena, siku nyingine tena ya saa ya neno la uzima kupitia Nuru ya Maisha TV. Nipende kukaribisha tuwe pamoja. Na leo natamani tukajifunze neno rahisi sana ambalo litawatoa watu wengi sehemu moja kwenda nyingine. Kwa nini kuna ugumu katika kumtolea Mungu? Kwa nini mioyo ya watu wengi inakuwa migumu pale inaposikia habari ya kutoa? Inawezekana ikawa rahisi kumwambia mtu tusifu na kuabudu, kusikia neno, mambo mengine yote ni sawa. Lakini kwa nini kuna ugumu pale mtu anaposikia kuna habari ya kutoa? Wengine huwa wanalalamika, wanasema hizi hela wanakula wachungaji tu, wanajinunulia magari tu, wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa nini mioyo yetu inakuwa migumu katika kutoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kabla sijaenda kukufundisha kwa nini mioyo ya watu inakuwa migumu kwenye kutoa, kwanza lazima ujue neno sadaka maana yake ni nini. Kwa sababu usipoelewa maana huwezi ukajua kwa nini unatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usipoelewa maana huwezi ukajua kwa nini kuna ugumu kwenye kutoa. Neno sadaka au neno offering kwa Kiingereza limetokana na neno la asili ya Kiebrania ambalo wanatumia neno minha. Minha ina tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza ya minha ambayo unaipata kwenye Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3. Mwanzo 4:3. Mwanzo 4:3. Biblia inasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta mazao ya wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona na wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake. Neno sadaka hapa au kwa Kiingereza anatumia offering, ndio neno minha. Sasa minha ina tafsiri tatu muhimu. Tafsiri ya kwanza ni zawadi. Zawadi inatolewa kwa mtu unayempenda, mtu unayemheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zawadi huwa inatolewa bure. Zawadi huwa haiombwi. Kuna watu wengine huwa wanawaambia waume zao kwamba mume wangu ukitoka kazini niletee zawadi. Ukishaiomba tu, hiyo sio zawadi. Zawadi inatolewa willingly. Yaani mtu anaitoa mwenyewe bila kuambiwa itoe. Anatoa bila kuagizwa kwamba ilete. Unashangaa tu anakuja labda na doti ya kanga anakuambia mke wangu hii ni doti ya kanga. Au ushangaa rafiki yako anakuambia anajua labda huna simu, ukashangaa tu anaenda dukani anakuletea anakuambia ndugu yangu najua wewe una simu, simu yako hiyo inakubariki. Maana yake anachokuletea ni zawadi. Zawadi inatolewa kwa moyo wa kupenda. Zawadi inatolewa bila kuambiwa. Lakini tafsiri ya pili ya neno offering au sadaka ni kile kitu unachokitoa kwa ajili ya kutambua heshima ya watu waliokuwa juu. Yaani ni sawasawa na kusema unapolipa ushuru. Yaani unalipa kwa mamlaka iliyokuwa juu yako. Kutambua kwamba kuna nafasi ambayo wewe inakugovern, inakurule, inakucontrol ambayo iko juu yako. Kwa mfano unafanya biashara lazima ulipe kodi. Ni kitu ambacho unakitoa kwa mamlaka iliyo juu ambacho ni lazima. Yaani sio ombi kutoa, yani maanake sio ombi. Ni kitu ambacho ni lazima utoe. Ni kama ushuru, yani lazima utoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba tatu ya neno offering ni sacrifice. Sacrifice kwa Kiswahili tunasema ni dhabihu. Dhabihu inagharimu maisha. Dhabihu ina uhai. Dhabihu ina jasho. Dhabihu ina damu. Yaani mtu hawezi kusema amejidhabihu au ametoa dhabihu kama haijachukua sehemu ya muda wake, haijachukua sehemu ya damu yake, haijachukua sehemu ya, yaani lazima, ndio maana nasema dhabihu ina uhai. Yaani kwa mfano mtu ana nyumba labda au ana nyumba moja, lakini akasema kwamba bwana mimi nahama kwenye nyumba yangu na kupisha wewe ukae. Huyo mtu amejidhabihu. Kwa mfano mzazi kwa mtoto wake, ni wajibu kumsomesha mtoto, lakini unakuta kwamba kuna mzazi anajinyima, anaishi maisha ya duni kabisa kuhakikisha mtoto wake amesoma kufikia mafanikio. Hiyo ni kujidhabihu, hiyo ni dhabihu. Sio kitu ambacho anacho, ila ameamua kujisacrifice, kujidhabihu ili mambo yote yaende kama alivyokusudiwa. Hiyo ni dhabihu. Kwa hiyo dhabihu ni kile unachokitoa, hauna kingi, lakini unaamua vyovyote na iwe, lakini nimeamua. Kwa mfano una gari au una gari moja tu, ukasema tu bwana mimi hii gari naamua kuitoa sadaka kanisani.
Hiyo ni sacrifice, ni dhabihu. Maanake una gari moja lakini hiyo hiyo kaamua kuitoa ili wewe utembee kwa miguu. Hiyo ni dhabihu. Hiyo ni tafsiri ya neno minha, tafsiri ya tatu. Sasa kwa nini tunatoa sadaka? Sadaka kwanza sio sheria ya mwanadamu, sio kitu ambacho amekitengeneza mtume, nabii, mchungaji, mwalimu, vyovyote vile. Hapana. Sadaka ni kitu ambacho ni tunaita ni cardinal laws. Yaani ni sheria za kiungu. Yaani Mungu yeye mwenyewe ndio muasisi wa sadaka. Ndio maana wanasema mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Maana yake Mungu alitoa kabla sisi kutoa. Yeye mwenyewe ndio maana anasema kusoma katika Yohana 3:16 anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Maana yake yeye Mungu mwenyewe ndio muasisi wa kutoa. Kwa hiyo muasisi wa utoaji sio mchungaji, wala wazo la kutoa sio wazo la mchungaji, ni wazo la Mungu mwenyewe. Akasema kwamba mwanadamu lazima atoe, kwa sababu kutoa kunaonesha upendo. Kutoa kunaonesha thamani. Hakuna mtu anaweza akasema anampenda mtu kama hawezi kujitoa. Kuna watu wengine wanajitoa kabisa maisha yao kwa ajili ya watu wanaowapenda. Sifa ya kwanza ya kupenda ni kujitoa. Sifa ya kwanza ya kupenda ni kutoa. Mtu yeyote ambaye anasema anakupenda lakini hawezi kujitoa, hawezi kutoa kwa ajili yako, maana yake haimaanishi anakupenda. Mtu yeyote anayekupenda lazima kuwe na sehemu ya kutoa. Na Mungu wetu kwa sababu hii, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ni ishara ya Mungu kutupenda sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini mioyo ya watu ni migumu kwenye habari ya kutoa? Kwa nini mioyo yetu sisi ni migumu tukisikia kutoa? Na shetani anazuia sana watu wa Mungu wasitoe. Kwa nini shetani anazuia sana watu wa Mungu wasimtolee Mungu? Namba moja, lazima ujue kwa nini mioyo yetu inakuwa migumu na kwa nini shetani anazuia sisi tusimtolee Mungu. Namba moja, kwa sababu ndipo zilipo baraka na maongezeko yako kwenye kila eneo. Kwa sababu sadaka ni mbegu. Kwa hiyo baraka zako zote, maongezeko yako yote yapo katika sadaka unayotoa. Sadaka ni mbegu. Mkimtafuta mkulima yoyote mwenye eka 5 atapanda mbegu zinazoendana na eka 5. Akiwa na eka 100 atapanda mbegu zinazoendana na eka 100. Na mategemeo yake hawezi kutegemea atapata kama atavuna kwa eka 5. Maana yake anajua kabisa nilichopanda katika eka 100 nitavuna sawa sawa na eka 100. Nikipanda mbegu katika eka 2 nitavuna kwa wingi wa eka 2. Kwa hiyo the more jinsi anavotoa, anavopanda zaidi ndivyo anapotegemea kuvuna zaidi. Kwa hiyo sadaka ni mbegu. Na ndio maana shetani anazuia sana kuweka mioyo yetu kuwa migumu kwenye kutoa, kwa sababu anajua huyu mtu akitoa hatafanikiwa, akitoa zaidi atavuna kingi. Tafuta watu waliofanikiwa, tafuta watoto waliofanikiwa, hata ambao hawamwamini Mungu huyu Jehova, wanaamini miungu mingine, wanaamini mizimu, wanaamini kuzimu, wanaamini waganga. Lazima hata ukienda kwa mganga atakwambia ili mafanikio haya yana gharama ya sadaka ya kiasi hichi. Ili mafanikio haya kila unavyozidi kufanikiwa hata kwa waganga, lazima sadaka yako iwe juu zaidi, kwa sababu jinsi unavyopanda ndio utakavyovuna. Hauwezi ukapanda kidogo ukavuna kingi. Ukifuata watu ambao wamepata utajiri kwa njia za giza, wanakuambia kwanza, kama mara kwanza nilitoa mbuzi, baadaye nikaja kutoa ng'ombe, utajiri wangu ukaongezeka. Baadaye wakaniambia tena damu ya ng'ombe haitoshi, tafuteni ile damu ya binadamu. Damu ya binadamu ndio inaongeza zaidi. Manake zaidi vile unavyozidi kutoa ndio kiwango chako cha mafanikio kinatoka. Hiyo ni kanuni katika ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Lazima unapopanda kingi unategemea kuvuna, unapopanda kingi unapotegemea mafanikio. Kwa shetani anazuia, anajua ukipanda kingi utavuna kingi, utafanikiwa, na ukifanikiwa utakuwa tishio katika ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6. Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu. Mstari wa 8, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, mstari wa 9, Ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo apandaye, utachopanda kwa wingi wake ndiyo utakachovuna. Lakini pia ukisoma kitabu cha Malaki 3 kuanzia mstari wa 10. Malaki 3:10. Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata zisiwepo nafasi za kutosha. Kwa hili madirisha ya mbinguni yafunguliwe na wewe uweze kumwagiwa baraka, lazima uwe na moyo wa utoaji. Pasipokuwa na moyo wa utoaji, huwezi kupokea kutoka kwa Bwana. Madirisha ya mbinguni hayawezi kufunguliwa ili wewe uweze kupokea baraka. Ili uweze kupokea baraka, lazima uwe na moyo wa kutoa. Lazima ujifunze kumtolea Bwana ili madirisha ya mbinguni yafunguliwe na wewe upate baraka yako. Kwa hiyo shetani anakuzuia usitoe ili usipate kubarikiwa na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bii yake, shetani anajua unapomtolea Mungu, kila kitu kilichokuwa chako, kila kitu ambacho Mungu amekupa kitakuwa chini ya ulinzi wa mkono wa Mungu. Iwe ndoa, iwe watoto, iwe mume, iwe kilimo, iwe mali zako, iwe biashara, iwe kazi yako, chochote Mungu alichokupa kumiliki, iwe nyumba, iwe ardhi, iwe chochote Mungu alichokupa kumiliki katika hii dunia, kitakuwa chini ya mkono wa Mungu, na shetani hawezi kukigusa, kwa sababu yeye ameahidi mwenyewe kwamba unapomtolea vitu vyote vitakuwa chini ya ulinzi wake. Kwa hiyo shetani hawezi kukugusa ambaye anaweza kuharibu. Kwa hiyo anachotaka wewe usitoe ili vitu vyote Mungu alivyokupa visiwe chini ya ulinzi wa Mungu, viwe wewe kwa akili yako tu, na muda wote anapotaka kuviharibu aweze kuviharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta kuna mtu anapata fedha nyingi, analipwa ofisini fedha nyingi sana, lakini pesa yake haikai. Sio kwa sababu ile pesa ina shida yoyote, hapana. Kwa sababu yeye ndio mwenye shida, hajaamua kuweka ulinzi katika kile kipato ambacho Mungu amempa. Kuna mtu mwingine Mungu amempa ndoa, lakini ndoa yake kila siku shetani anaipiga. Kwa nini shetani anaipiga ile ndoa kila wakati? Kwa sababu haiko chini ya mikono ya ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo yeye anasema yeye mharibu akija hawezi kushindwa kuipiga kwa sababu haiko chini ya mkono wa Mungu. Tukiangalia hiyo Malaki hiyo 15, Malaki hiyo 3:11 hadi 12, Biblia inasema 11 hadi 12, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao yenu wala mzabibu yenu, hautachipusha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Mungu ndo amesema vitu vyote vitakuwa chini ya uweza wake, chini ya ulinzi wake. Kwa hiyo mharibu anapokuja, Mungu yeye mwenyewe ndio atamkemea kumwambia usiguse ndoa ya mwanangu, usiguse watoto wa wanangu, usiguse biashara ya mtoto wangu, usiguse kazi ya mwanangu, usiguse chochote ambacho mwanangu nimempa, kwa sababu wewe umemtolea Mungu sadaka. Usipotoa sadaka mbele za Mungu, inakuwa kila kitu hakiko chini ya ulinzi wa Mungu, na shetani anaweza kukipiga wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba mbili, kwa sababu namba mbili ni kwa sababu sadaka huwa inafuatilia kizazi hata kizazi. Watu wengi wanaofahamu umuhimu wa kumtolea Mungu huwa wanaijua hii siri. Wanaijua kwa nini hii siri? Wanaijua siri moja. Kuna watu ambao wanatoa sadaka kwa ajili ya watoto wao. Hao watoto nakuhakikishia hawatokuwa kama walivyokuwa. Kuna watu wanatoa sadaka kwa ajili ya ndoa zao. Kuna watu wanaotoa sadaka kwa ajili ya kazi zao, au kila maeneo wanatoa sadaka. Ile sadaka huwa ina tabia ya kufuatilia kizazi au mpaka kizazi. Kuna mtu anaishi sasa hivi amefanikiwa, hajaokoka lakini anafanikiwa. Sio kwamba ule mtu yeye ametoa sadaka kwa Mungu, ila inawezekana kuna wazazi wake nyuma walishawahi kutoa sadaka kwa ajili yake. Sadaka inafuatilia kizazi na kizazi. Mtu yote anayekutolea sadaka akamwomba Mungu, Mungu nawatolea watoto wangu sadaka, Mungu naomba uzao wangu usiuache.
Huo hicho kizazi Mungu atakikumbuka miaka na miaka, generation to generation. Sio kwa sababu hao watoto watakuwa ni watakatifu, no, kwa sababu Mungu huwa anaikumbuka sadaka. Sadaka hata iwe kwenye mizimu, hata iwe kwenye mapepo. Kuna watu familia zao, mababu zao walitoa sadaka kwenye mizimu, wakatamkiwa mabaya. Hayo mabaya yanawafuata mpaka kesho. Kuna watu walitamkiwa mazuri kwenye madhabahu ya Mungu, na huo uzuri unawafuata mpaka leo. Lakini waliofanya hiyo kutoa hiyo sadaka ni mababu zao, wala wao hawajui wala hawakumbuki. Sadaka ina tabia ya kufata kizazi hata kizazi. Kwa hiyo ukijifunza, anajua shetani, ukijifunza kumtolea Mungu, kujifunza kutolea kwa ajili ya ndoa yako, kujifunza kutoa kwa ajili ya uzao wako, huo uzao wako utakuwa mikononi salama, kwa sababu sadaka itakuwa inapiga kelele kila siku kwa ajili ya watoto wako.